Niko vizuri.
Dakika 90 zilikuwa za namna gani?
Dakika 90 za siku ya leo zilikuwa, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Niseme dakika 90 za siku ya leo zilikuwa nzuri, tumeenjoy game, tumefurahi kuanzia mwanzo wa tamasha mpaka mwisho wa tamasha.
Ndio.
Kama walivyoniona naondoka kwa kusmile.
Dakika 90 wanasema Simba chali katika uwanja wake wa nyumbani, tamasha limeingia doa.
Of course ni makosa yaliyojitokeza, tumefanya makosa, lakini siwezi kwa sasa hivi kusimama hapa nikasema nilaumu kikosi changu just because wamefungwa na polisi ya Kenya. Niseme kwamba ni walaumu labda ni kikosi kibaya, hapana. Lakini pia niseme tuliona kwamba kuna changes ambazo kocha alizifanya. Walitoka wachezaji wengi, tukaona pale nyuma kocha amemuingiza yule Mbegu, wameingia wale watoto watoto, hata yule kipa somebody Alex sijui Alexander. Kwa hiyo mimi sina cha kuwalaumu maybe wala cha kuwadai kwa sababu ilikuwa ni tamasha, si tumeenjoy.
Ndio.
Yeah.
Mnaenda kukutana na Young Africans tarehe 12. Namna ambavyo mlivyocheza siku hii ya leo, matumaini ya kuondoka na ngao ya jamii hapo. Watani zenu hivi sasa wanafurahi kweli kweli na wanasema na kikosi kizuri na kikosi kilichokuwa bora.
Of course, naiamini timu yangu. I'm pretty sure tutaondoka na point 3 mbele ya Yanga. Kwa sasa hivi niseme tu kwamba tutaendelea kuisupport timu yetu. Ni makosa tu yamejitokea siku ya leo, lakini tumeenjoy tamasha, but I'm sure tutapata point 3 mbele ya Yanga.
Mlikoma wapi? Ama polisi walikuwa bora zaidi ya Simba?
Sio kwamba walikuwa bora, ila ni makosa, ndo mpira. Ukikosea pale tuliona kabisa goli ile pale inaingia, tulikosea wakati wa adhibu. Basi
Tajiri leo amekuja na hotuba.
tunamshukuru tajiri yetu, ameongea mengi. Kuna ambao walikuwa wanamzodoa wanamsema tajiri yetu, lakini amekuja na one of the best comeback.